Mama analia mbele za watu, ujue kuna jambo.
Shikamoo.
Wewe nani kakwambia washe TV? Nani kakwambia washe TV? Wewe umeme bei, unit ya umeme bei. Wewe umekuja lini?
Nimekuja leo.
Leo. Kwani umekuja?
Nimemaliza form 6 kwa.
Kwa hiyo ukimaliza form 6 ndio unatakiwa uje mjini.
Hamna. Baba mkubwa kaniambia kwamba nikija hapa nisikilizie kwanza.
Nini? Jamani, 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 kila mtu ana kwao, kila mtu ana maisha yake. Wewe umezaliwa Mbeya, umekulia Mbeya, umesoma Mbeya. Kinachokufanya uje Dar es Salaam hii mapema yote hii, jamani, jua kali, mwaka hujapinduka, unatafuta kitu gani? Wewe ungekaa.
Kaka vipi, mbona makelele tena kwa mgeni huyo?
Alafu mimi nikiwa naongea kupangiwa pangiwa spendi nitakurukia kichwa.
Sasa kosa langu ni
Nikiwa naongea kupangiwa spendi nitakurukia kichwa. Wewe usienjoy bwana mdogo. Mimi mwanzo nina hasira za karibu, nitakupiga ngumi za kila rangi, yote nitakupiga kichwa.
umu. Sawa, nisamehe.
Mimi naongea kama mkubwa wa familia. Huyu mtoto amefuata nini mjini?
Huyu bwana kaja huku kwa.
Amefuata nini?
Sasa ndugu yetu tunaishi na.
Sawa ndugu yetu, kwani kule kijijini hakuna watu mpaka mtu aje mjini huku?
Au kaja mjini hapa kubadilisha hali ya hewa na nini?
Kwa nini aje mjini? Wewe una sehemu ya kukaa huku? Una sehemu ya kufanya kazi, kusema utapata chakula?
Ngoja kukaa na kaa kile chumba kile. Alafu kama kazi nimwambia nitamtafutia.
Chumba kipi? Wewe acha upumbavu. Wewe acha upumbavu. Kile chumba mimi ndo nachukua kodi. Aya 30 yangu kila mwezi atatoa nani?
We bana.
Kodi tunagawana. Wewe sikiliza bwana. Sawa. Wewe hapa cha msingi sisi wazima, mfano mimi mzima wa afya na hawa wengine kama unavyoona wazima wa afya.
Bwana njoo kwa ndugu yako bwana.
Chukua begi lako Mbeya.
Ndugu yako msikilize anachokiongea.
Umeona?
Achukue begi gani?
Nilikuwa namuelekeza huyu achukue begi lake Mbeya. Saizi hapa anachukua magari haya, hakuna kulala, anapata
Kuna shida gani?
hapa. Sisi kukaa naye inakuwa sio kweli. Kwa nini mtu akimbie kwao? Wewe ujiulize, mtu kazaliwa Mbeya, kakulia Mbeya, eti amalize form 6 tu majibu aje kusikilizia mjini kweli?
Wewe huyu anakupunguzia nini akaa hapa? Huyu anakupunguzia nini akaa hapa?
Anakaa chumba gani? Sababu vyumba vyote vina watu.
Kile chumba cha uani, kile chumba cha uani ambacho ule mpangaji.
Kile tunatafuta mpangaji, kile tunatafuta mpangaji. Mimi nishamwambia dalali kile kinatafuta mpangaji.
Nanga mwacha kwa bwana.
Nishaongea na dalali kile Babiloni anatafuta mpangaji.
Sasa naomba
Mimi 30,000 yangu atakuwa analipa nani?
nisikilize sasa kwa makini. Mimi si ndio mkubwa wa familia?
Ndio.
Mimi si ndio mkubwa hapa na anayeamua kila kitu?
Kwenye kuamua sio wewe mkubwa tu, sio kuamua. Wewe hujajenga wewe. Hii nyumba ya mzee.
Umenisahau?
Sasa ona atakaete watu.
Wewe umenisahau, si ndio? Wewe umenisahau, si ndio?
Ile kodi tunagawana.
Nakuuliza, umenisahau, si ndio?
Kwa sababu tuko tunatumia ubabe. Ile kodi tunagawana. Huyu anakaa kwao. Kile chumba anakaa mpangaji. Tunagawana 30,000, 10,000 ya umeme.
Basi sikiliza, 30,000 yako mimi nitakupa kila mwezi.
Mie hela yangu ya miezi 6 kama kawaida. 180,000 yangu mimi nichukue na uhakikisha kabisa mimi na wewe hatupishani humu ndani. Kwa sababu kama mmemkabidhi chumba, mmemkabidhi na jiko, mmemkabidhi chakula, awe anajipikia maisha yake yanaenda. Hii biashara nimeenda kwenye friji nimeweka embe kakata sitaki. Mimi ndugu hivyo sina bwana.
Basi sawa.
Sio tunapokeana.
Hey! Nitakupa hiyo hela. Lakini na wewe kupitia hiyo hela utajua humu ndani unakula wapi, unafanya nini.
Mimi niko na ndugu zangu.
Sitaki uko na ndugu zako akina nani?
Wewe bro.
Toka. Toka. Moja. Mbili.
Si utoke.
Wewe.
Hii sio hiyo, hii sio hiyo.
Haya.
Angalia.
Hebu toka.
Hii nakwambia hii huyu.
Ije tatekela shingo.
Sio swala kupigana, mimi naongea kitu sensitive. Huyu mwanamke hapa kijijini. Eti unakula chips yai? Basi. Basi. Wiki tuwatumbua.
Kaka, basi mimi nilikuwa naomba basi nirudi kijijini.
Wewe hauna haja yoyote ya kurudi kijijini. Huyu sisi tumeshamzoea, wewe utamzoea. Kaa utulie. Jose. Hebu naomba wewe unakaa hapa ndani usitoke toke, huyu asije akatuharibia kila kitu.
Huyu nipo naye.
Kwa hiyo ndio hivyo blaza, kama nilivyokuelekeza. Sijui unanisaidiaje.
Kiukweli sijajua kwa sababu mimi pia sio mwenyeji sana maeneo haya, mimi nakuja na kutoka. Lakini nitajitahidi kadri ninavyoweza ili nione nawezaje kumsaidia. Usijali, ni issue tu ya kawaida.
Nashukuru sana kunisaidia.
Jose.
Brother.
Vipi?
Safi.
Bana nilikuwa
Sema huyu nimeshaonana naye ndo amenielekeza kwako.
Mmemalizana au?
Ukikosha naye?
Nishaonana naye huyu.
Huyu nilikuwa naangalia namna gani ya kumsaidia kwa sababu nilikuwa sijapata bado namna nzuri ya kuweza kumsaidia, ndio nilikuwa nasubiri.
Au
Vipi?
samahani, ngoja nijaribishe na pale nione kwanza.
Wapi?
Huyu hawezi kusaidia chochote.
Wewe unaenda kwa huyo?
Nitaka nijaribishe
Huyu hawezi
Hawezi
tena.
kusaidia chochote.
kukusaidia chochote. Achana naye huyo.
Naamini mimi.
Una habari gani? Kuna nini? Inaendelea nini?
Hamna chochote kinachoendelea.
Wewe nani? Umefanya nini? Mwizi.
Sasa wewe unamuuliza kama nani?
Ah, sasa mimi tukakaa tu ndevu zimefungamana fungamana. Wewe mwizi?
Sasa wewe ndio unajua.
Wewe.
Wewe.
Hao walikuwa wanne, hao mmoja kwa au ndio ule
Nikwambia.
Unaona kinachotokea.
kama kaiba kuku. Au
Kuna hilo tatizo.
Afu wewe.
wale wanaangalia huko bondeni.
Hey.
Mambo mzima?
Oh, mambo mzima za wewe?
Sasa hizi bwana, umependeza sana.
Safi. Asante, umpendeza pia na wewe.
Asante.
Ah, jamani habari?
Salama, habari?
Kwema kabisa.
Safi, mzima.
Mzima. Wala usije ukamshangaa huyu bwana anaitwa Shafi Blandi.
Ehe.
Ni mzoaji taka kabisa hapa eneo letu. Huyu kijana ni mtu ambaye ukimwangalia kabisa unaweza usitegemee.
Yeah, ni smart sana yani.
Lakini yeye ndo mzoaji taka hapa, anakusanya taka zote za mtaa na mtaa huu anafanya uwe safi kwa sababu yake yeye.
Mm.
Ana shughuli yoyote zaidi ya kubeba taka, na nadhani umekuja kuchukua hizi.
Mm.
Sawa. Sasa usiache kuja kuchukua za nyumbani pale, sawa? Uje uchukue pale bwana.
Haya hapo.
Haya.
Ah, okay, kwa hiyo mimi nadhani kaka, ungemalizana kwanza na hayo matakataka uyapeleke kunakohusika, alafu mambo mengine nahisi tutazungumza baadaye. Sawa? Mm.
Sasa huyu jamaa ana issue yake fulani hivi nataka nimfanyie, ila nasubiri na vitu vikikaa sawa, then tumalize.
Eh.
Wewe oya, wewe